Nizidi kukupasha mengi zaidi. Huku Kenya ikishuhudia ongezeko katika utengenezaji wa magari humu nchini, washikadau wanasisitiza umuhimu wa kuwekeza katika teknolojia ya kisasa ili kupunguza ajali za barabarani. Wakizungumzia mjini Mombasa wakati wa kukabidhi mabasi 9 yenye teknolojia ya kisasa kwa mwekezaji wa humu nchini katika sekta ya uchukuzi, washikadau wamedai kuwa asilimia 85 ya magari yanatengenezwa humu nchini, hali ambayo imebuni nafasi za ajira na kuimarisha uchumi. Vilevile madereva wametakiwa kuwa makini barabarani huku Wakenya wakisafiri kuadhimisha sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
7 years ago, about 50-50, 50% of our vehicles were imported and 50% were produced locally. But because of good legislation, good regulation, introduction of assembly regulation in Kenya has enabled more players to come into the marketplace and start to do local assembly here in Kenya. This has made it possible for the 50-50 split to transition. Now we are producing about 85% locally and only about 15% is being imported.
This is really key, especially when we are getting into the holiday season where we've come to have a pattern where we're always getting a spike in road accidents, loss of lives. So that's one of the areas that we want to make sure that when we provide these buses, even as we talk about the safety features, the reliability, the comfort, we also train the drivers on safe driving practices, what we call defensive driving, to better them to appreciate how best they can support their customers, they can reduce the accidents on the road.
They've come timely during the peak season for us, so we are going to make sure that we support our customers reach safely on their destinations.